Sawa sawa na vile ambavyo Ibra amemshirikisha Harmonize kwenye track ambayo inaitwa Dharau. Sasa Ashak amemshirikisha Olamide, ni mtu na boss wake wameshirikishana humo ndani. Hapa ambaye tutamzungumzia ni boss mwenyewe Olamide, kwa sababu ndo anaye represent lebo nzima ya Young Boy No Laptop Nation, ndio ambao humo ndani imeshatoa vichwa kadhaa ambavyo of course dunia na Afrika pia tunajivunia kinoma noma. Humo ndani kwenye hiyo lebo ambayo anaimiliki mtu mzima Olamide, ameshapita yuko pale, sio ameshapita yuko pale. My brother Fireboy DML, Ashaki mwenyewe namzungumzia Lily Cash, lakini ukikaa ukizungumzia Laita, Adikun Gold, Zlatan, Bella Shmurda pamoja na Krinki Akun, wote wanapatikana pale na washikaji wengine ambao hata bado hatujajua ile ile kama ambavyo tunazingatia Fireboy DML pamoja na mtu mzima Ashak. Sasa basi Olamide amesema kwamba hii familia ambayo nimekutajia anaishi nayo poa sana, hatamani ku act like a boss kwa hawa washikaji kwa sababu anaamini kabisa kuna mishe kadhaa zitafeli. Yani sio ile kwamba oya mimi ndo boss wenu, oya hebu nini, kuna kunyenyekeana fulani, hicho kitu yeye hataki. Anataka aishi kama brother tu kwa sababu anaamini yeye ni kiongozi, itabidi aongoze madogo, wakanyage hapa wakanyage pale, wapite hapa waondoke na kila kitu kikae sawa. Nikaona hii okay, ina rate kabisa. Na kibongo bongo kuna washikaji kibao wanawasimamia wasanii, kuna washikaji kibao wako na rebo ambazo wao wanataka ku act like a boss, kwa inabidi tunyenyekeane sana, tuogopane sana, oya mimi ni boss mwanangu, yani mimi ndo boss wako, sitaki ushikaji na wewe na vitu vingine kama hivyo. Kibongo bongo tuko na group ambalo linatoka IM Music, inazungumzia Fresh Boys. Meneja wao ni Bahati Mandoa. Simu zimeita, nataka naye aongee na sisi lolote chochote kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza mtu mzima Olamide, kunyenyekewa nyenyekewa. Sasa cha kwanza kabisa, kwa sababu Olamide amesema yeye anaishi kama familia, mtu na kaka yake kwenye hii lebo, hebu Mandoa atuambie wao wanaishi vipi na Fresh Boys.
Mi naishi nao kama familia. Mi wasanii wangu wote naishi nao kama familia, na ndio maana yani wengine yani wako free, hata kukiwa na changamoto yoyote tunaisolve kikawaida, yani kifamilia kabisa. Of course kukwazana kibinadamu lazima sometimes uwe mkali, lakini sio muda wote. Muda mwingi tunaishi kifamilia kabisa, kwa sababu kazi haitaki kuwa mkali sana.
Ai, fresh mwanetu. Na vipi kuhusiana na issue nzima ya kunyenyekewa? Olamide haamini kabisa kwenye kunyenyekewa, anaamini kabisa kuna vitu fulani hivi watashindwa kushare ambavyo vitawaletea mitonyo baadaye. Wewe wakunyenyekee sana au wakuite Madam Mandoa?
Mimi waniite tu meneja, sister hivyo. Tena wengi mara nyingi waniita sister tu, kwa sababu ukinyenyekea watu kunakuwa na nidhamu ya uoga.
Yeah.
Ukianzisha watu wa kunyenyekea, ina maana wao hawatakuwa free hata wakipata changamoto kukwambia. Unajua, unapoishi na mtu kifamilia na akajua kwamba mipaka yake tu ya kukuheshimu kawaida, akiwa na changamoto atakwambia. Lakini ukiishi kwa kunyenyekewa, watakuwa na nidhamu ya uoga, hawatakuwa na mapenzi ya kweli na wewe.
Yeah.
Unaona, watakuwa tu wanakuchukulia kwamba huyu anatusaidia moja mbili tatu, lakini hawatakuwa na ile love ya kwamba huyu ni sister anatupambania, kwa hiyo ni kama ndugu yetu.
Yeah, guys. Nakuelewa. Dai, chat na mimi kupitia 0672783836. Hebu niambie, huyo mtu ambaye unafanya naye kazi hizi, boss wako ambaye anakuingizia mtonyo, anakuweka town, anahitaji kunyenyekewa sana au anataka muishi kama familia? Na wewe boss, talk to us. Unataka wafanyakazi wako kunyenyekee sana au muishi tu kama familia? Nenda Facebook, nenda Instagram, natumia Gito Bwaxx, tunatumia UPLANDS FM. Caption ukilikuta pale, nyosha sana maelezo kwenye comments kwa kitu ambacho tunakidiscuss na kila kitu kinakaa sawa sawa.